Bado tuko msibani na waombolezaji ni wengi sana ambao wamejitokeza kwa namna yake kuja kuomboleza msiba huu wa kijana ambaye inadaiwa kuchomwa na visu 6 mpaka umauti alipokuwa kwenye show siku ya Alhamisi usiku. Lakini mmoja kati ya waombolezaji ni huyu ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni rafiki wa marehemu. Labda tuzungumze naye mawili matatu kuweza kufahamu. Amekuja na mwamvuli msibani na tuweze kuzungumza. Mambo vipi?
Safi, niambie mkurugenzi.
Safi kabisa, na pole kwa msiba.
Bwana, tushapoa, tunamshukuru Mungu kwa hiki kilichotokea, tuangalie baadaye kwa itakuwaje.
Ningependa kujua kwanza jina lako, unaitwa nani?
Bwana mkurugenzi, mimi naitwa International MC TV Mdoli, au meneja wa wasanii pia, au bingwa wa kuvaa suruali isiyokuwa na baba wala mama duniani.
Hebu tusimame kwanza tuweze kuzungumza vizuri hapa. Mdoli, msiba tunao bado ni mbichi sana, na marehemu ulikuwa naye vipi?
Marehemu bwana ni miongoni pia, walikuwa ni miongoni pia wasanii wangu. Matukio mengi tulikuwa tukiandaa pamoja na wadau wakimpigia simu inakuja kwangu, Mdoli 179, viwanja vingi tunakuwa naye. Hata hii tukio la juzi ile.
Tukio la juzi lilikuwaje? Ulikuwepo kwenye eneo la tukio?
Bwana, namshukuru Mungu nilikuwepo siku hiyo, japo nilikuwa na vipande vya show sehemu zingine kwenda kuzisimamia, lakini kwa kumheshimu msanii wangu ikabidi nitokee pale mapema sana kwenye saa 7 hivi nikaa mjengoni pale katika ile hoteli.
Nini kilitokea?
Bwana, filamu inaanza hivi. Walikuja, unajua wadau kutoka kila kona, walikuja madada fulani kwanza watatu kutoka Bonyokwa, ni mashabiki zetu pia hao. Baada ya kushuka pale nje pale, mimi niko huku ndani sasa na hype, wako nje sawa ya gate. Mimi niko huku na wachangamsha watu wa swimming pool pale na nini, wacheze ndani ya maji, na wengine na hapa matangazo ya tukio ambayo itakavyoendelea mpaka itakavyoishia. Umeona? Sasa kukaa kidogo naangalia upande wa pili hivi wa swimming hivi, naona Shalo anaongea na yule dada ambaye aliibiwa huku nje kipochi. Umeona? Nasikia kwamba yule mlinzi gani? Mara baadaye nikaitwa, nikaambiwa meneja Mdoli njoo na DJ Sharo. Baada ya kuniita pale, shabiki yetu simuona ukapola kipochi. Umeona? Mimi nikufika pale nikamuuliza dada, iko kipochi kina bei gani ndani? Akaniambia kina shilingi 2000 za Kitanzania, au sio? Na nikamuuliza iko kipochi chako kina thamani gani? Akaniambia kina thamani. Uzuri wa dada alikuwa ni mkweli. Akaniambia thamani yake ni shilingi 15,000. Umeona? Basi mimi nikamwambia basi isiwe shida, achana na ule mlinzi, mimi nitalikava ile tatizo, acha tupige pige kazi. Nikauli zangu nikanapiga piga matangazo kama kawaida, huko tunaendeleza, msanii anapanda anashuka, mara anakuja huyo anapanda anashuka, keki ikaliwa vizuri na nini. Sasa ilifika mida kwenda kwenye saa 8 kasoro kwa au saa 8 ile. Umeona? Ghafla tena Shalo huyo huyo tena namsikia anaanza kulalamika tena kumfuata mlinzi. Akaanza kumwambia mlinzi, mara ya kwanza tumeibiwa kipochi, mara ya pili sasa tumeibiwa tairi ya bajaji. Inakuwaje mlinzi, unaenda nini sasa hapa? Umeona? Sasa Shalo ikawa mizozo baina yake na mlinzi. Umeona? Ikawa mizozo kati ya Shalo na mlinzi. Ikaenda ile mizozo ndani ya dakika 7, 8, 9 hivi. Umeona? Ile hey, sound tuka imezima hapo na burudani zingine zikawa zimesimamia hapo. Ikawa mizozo kati ya Shalo na mlinzi, ikaenda ile issue imetulia. Baada ya kutulia sasa yule mlinzi akaenda kwanza kule getini, akakaa kama dakika 3 hivi, akatufuata tena sisi. Nyinyi wote mmekuja katika hii show, tokeni nje, sitaki kuwaona. Watu wakaanza kula mikanda mikanda mpaka nje.
Maana mlinzi alikuwa anawapiga.
Anawapiga watu. Umeona? Sasa mimi ndo nilikuwa mtu anahisi mimi wa mwisho kutoka pale nje. Nafika pale getini nikamwambia mlinzi, hebu angalia mazingira. Hawa watu wote walitufuata sisi hapa watafikaje kwao na usalama hapa Kiwalani? Unaona mazingira yenyewe yalivyokuwa hapa kwenu, tunaishi vipi mlinzi? Akaanza kunipiga na mimi tena mikanda mingine hapa na manondo hapa. Umeona? Nikasema da, lakini mlinzi hiyo na feli mimi ninachokwambia. Umeona? Sasa baadaye huku nakuja kuambia tena marehemu ananifuata, Mungu ampokee, akaniambia meneja Mdoli, shika laptop ya nikamtetee Shalo kule, aone umempeleka nyuma kule wanampiga. Nikamwambia okay, nikachukua ile laptop nimetulia nao, na wakati huku mimi napanga madada wengine, jamani hapa mambo yashakuwa Yasharibika hapa, kila mtu atafute mbio alizopewa na Mungu. Kwa sababu mimi najua wauni wengi si mbio anakuwa hana. Nikamwambia hapa kila mtu atafute mbio, ukikubali kupoteza simu na nini, maisha yaendelee, maisha yaendelee. Kwanza kikubwa tujiokoe sisi wenyewe. Na hapo kwanza muda mrefu kanitafuta mimi. Ah, wewe ndio utakao tupe hela zetu. Meneja. Umeona? Kuna kipindi walikamatisha, mimi nikapambana nao nikabahatika tena kuingia ndani. Umeona? Sasa hiyo ya pili ndio hiyo sasa hiyo. Shalo anapelekwa huko anapigwa, Beberu ananipa mimi laptop. Kumbe huko mbele ya safari huko zamani samani nielekezeni hawa watu. Umeona? Sasa Shalo ni marehemu ananipa mimi laptop, Shalo kule anapigwa. Umeona? Sasa nikasiwaona na mimi kuna pambana na huku na kule Beberu anapambana na kule. Mimi nikajua kwa akili zangu Shalo na Beberu wakabahatika kupambana na wale waka wakimbia. Na mimi sasa hapa nikasema baada ya madada kwanza kukimbia, na mimi sasa ikabidi nitafute mbio. Eh bwana, light mtangazaji, kama ungeniona siku hiyo ndege ilikuwa nasubiri, ndio maana nikavaa nguo hizi za kumbukumbu. Watu wa pembeni wakasema meneja Mdoli unakimbia ni hatari. Tukasema pale ya binafsi, nikapita baadhi ya njia nikajikuta sijui nimetokea wapi. Nakuja kupanda bajaji napanda bajaji inatushusha airport, nikawa mimi na jamaa yetu mmoja ambaye naye alikuwa ni mwalika anauza nguo Kigamboni. Umeona? Tukashuka airport pale, yule jamaa wangu akasema meneja Mdoli, ngoja mimi basi nichukue hapa boda boda nipeleke wapi? Nyumbani Kigamboni. Mimi nikamwambia basi okay, nilipoteza baadhi ya hela ni umeona? Na huyo jamaa wangu akaniambia meneja Mdoli, chukua hii 5,000 basi utafika mtaani. Sasa ikaja bajaji nyingine nikapanda di banana, lakini kaniambia ngoja kwanza nishike banana. Shika banana kwa mbele nikamwona kuna mtu mmoja ambaye kama tulikuwa naye pale katika tukio, nikamwangalia nikasema huyu sio Angel. Nikamwita Angel, njoo. Kuja pale Angel, mbona piko piko? Kama meneja Mdoli, zile mbio nimepoteza viatu vyangu vyenye thamani ya shilingi 35,000, pochi yangu sijui iko wapi, na simu yangu sijui kama na hakika itakuwa imepona au vipi. Naomba simu yako meneja Mdoli nipige kule kama itakuwa hewani au haitakuwa hewani, tujue tunafanyaje. Nikampa simu yangu akapiga. Wenzetu kule akapokea. Mimi Angel hapa, niko na meneja Mdoli. Akamwambia, vipi nyinyi huko? Nyinyi mko wapi? Sisi tuko banana bwana. Sasa akatuambia tena sisi njoeni hapa tulipo sisi, tumekusanyana hapa, tuko wengi hapa. Njoeni tulipo sisi hapa, inaposemekana Beberu yuko hoi hospitali. Ndio sasa sisi ndo tunapanda pikipiki tena mimi na Angel tunaenda zetu Kiwalani pale Lelini pale. Kama nenda Buza hapa kushoto kuna gereji moja hapa, ndio akamejazana pale ile gereji na kesha ile. Kufika pale, jamani inakuaje? Bwana, inavyosemekana Beberu yuko hoi. Yuko hoi. Pikipiki kaja akapanda mke wa Sharo, dereva wa bodaboda na jamaa rafiki yake na Sharo. Wakaenda hadi kule hospitali. Sasa sisi na wale sasa baada ya kuwa hoi sana pale, tukasema sasa jamani hapa tunafanyaje? Wakaniambia meneja Mdoli, twendeni City Corner kwanza tukapumzike kidogo. Tushushe kidogo, lakini ndo tutachukua na tena sasa hapo tunapanda tena pikipiki tunaenda City Corner kutulia. Umeona, kwa sababu kuna bendi yetu moja nayo inapigaga pale mibaruzo wapiga matarumbeta. Ikabidi twende pale kukaa pale ndani ya dakika tena 10, 15, yule dereva wa pikipiki anakuja kwa patu tena habari, jamani hatuko naye tena Beberu. Sema kweli. Lakini mimi nikamwambia tu ishi ngoja kama so serious, ngoja tuangalie muda wa kwanza unavyokwenda, tuangalie ni kweli au sio kweli. Kukaa kidogo tena baba Aminata ndo ananipigia simu. Alikuwa anaje Kombati Ilala huko anafanya show. Mdoli, basi ndugu yako hayupo. Kwa hiyo ishi ndo kameendea hivyo mtangazaji.
Pole sana.
Asante.
Mlibahatika kuwajua wale ambao walikuwa wamesababisha kifo cha marehemu Beberu?
Mimi kuna dogo mmoja ndio huyo alinipola maji wakati tunagombana naye pale, wanataka kunivuta nje. Sura yake niliona kwa mbali sana, lakini kama hivi wakikaa wengi wengi naweza nikasema huyu ndio wa kwanza mimi kuanza kunifuata pale getini yani. Kama nikibali wakikamatwa hivi wote nasema huyu ndio alikuwa mchochezi mkubwa yani, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kunitamani mimi. Nikavutana naye maji, nikavutana naye maji yale akaja akafanikiwa kuyapola, nikasema ngoja niwaachie, ngoja nirudi kwanza ndani nikajipange, nitengeneze tena nguvu, ndio baadaye sasa inakuja tukio kubwa tena ndio kama la kufungiwa geti nje.
Pole sana.
Asante sana mtangazaji.
Nilikuwa nikizungumza na watu na kuna baadhi ya watu wakawa wanasema sasa mbona huyu kaka kaja na mwamvuli kwenye msiba na mvua hakuna?
Safi sana. Bwana mtangazaji, yani mimi style yangu kubwa, hata marehemu anajua, hata Sharo, hata yoyote aliyekuwa hapa, mashabiki zangu anajua mimi ndio style yangu kutembea na mwamvuli.
Wengine wanaita umbrella nini, yani ndo style yangu yani popote pale.
Ikitokea siku umesahau mwamvuli inakuwaje?
Yani hiyo tukisema ndio maana tunasema mimi napigana na mvua, napigana na jua.
Na suti yako ni ya tofauti sana. Jinsi ambavyo suruali yako ipo ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kimenishawishi sana niongee nawe, kumbe na wewe ulikuwa kwenye tukio meneja Mdoli.
Nashukuru, ndio hivyo. Yani mimi ndio style zangu, ndio maana wengine wananiita bingwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.